Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Daktari Shukuru, ni mkurugenzi mkuu na mmiliki wa Shukuru Media, lakini vilevile ni mwanahabari hususan katika fani za habari na mawasiliano. Leo hii tumekuja kutembelea hapa katika kijiji cha Mchangamle au katika bichi za Mchangamle, na hapa tupo wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo tumekuja na watoto mayatima kutoka pale Fuoni Kipungani kupitia Masjidi Nuru Arrahman. Sisi kama Shukuru Media tupo kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani tuna sapoti juhudi ambazo zinafanywa na NGOs pamoja na organization mbalimbali katika kuwasapoti na kuwafariji watoto mayatima, na kwa sasa tumekuja na program ambayo tunaita Charity Media Support katika kuwasapoti watoto hao, na vile vile tupo kwa ajili ya kuendelea kudili na masuala mazima ya watoto kuhusiana na masuala ya early childhood education, ambapo tunadhamiria kuwa na program mbalimbali zikiwemo za kuna program tutakuja nayo inaitwa Mrudishe Mtoto Shuleni, tutakuja na program ambayo Mtunze Mtoto na Uzalilishaji, na program zote ambazo zinahusiana na watoto, kwa sababu sisi ni wadau vile vile wa masuala ya elimu na afya, kama inavyoonyesha slogan yetu hapo kwamba elimu yetu nguzo yetu. Kwa tupo katika masuala hayo. Kwa hiyo ujumbe wetu kwa jamii kwamba tuwatunze watoto mayatima, lakini tuwape thamani, lakini vile vile kuna matatizo mbalimbali yanatokezea. Kwa mfano, kuna watoto wa kulelewa, watu wanaolea watoto, kuna mambo mbalimbali ambayo wanayafanyia. Basi sisi tunatoa ujumbe kwao kwamba kutunza thamani yao na kutunza utu wao, kwani watoto ndio taifa la kesho. Lakini vile vile tutoe wito mwingine kwa NGOs na taasisi mbalimbali, tuendelee kuwafikia hawa watoto. Tumeona kwamba kumbe kuna faraja unapomjali mtoto yatima, watu na wadau mbalimbali wanapowafikia watoto hawa, wale watoto huongeza faraja. Kwa mfano juzi tu napo sikukuu ya tatu tulitembelea pale katika pwani ya Bwejuu, napo tulikuwa na taasisi ya Zayorio pamoja na Zanseed Foundation, ambapo wao kwa namna moja ama nyingine walikuwa na hawa watoto na waliwachanganya baina ya watoto mayatima na watoto wengine wa kawaida, jambo ambalo sasa likaonyesha ile nguvu, likaonyesha thamani, na wale watoto nao wakajiona kwamba wapo na watoto wenzao. Ni miongoni mwa mambo mema na yenye heri. Asante sana.